Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaendelea na uchangiaji. Tunayo orodha ya wachangiaji hapa mezani, na utaratibu ni kwamba mbunge hatosimama wala kuzungumza bila kibali cha spika. Kwa hiyo tunaendelea na hoja iliyo mezani. Haya, mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuwa mchangiaji wa kwanza kuanzisha shughuli hii asubuhi hii. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuonyesha mapenzi makubwa kwa Watanzania kupitia kuachilia fedha ziende zikatekeleze miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge watakubaliana nami kwamba wao ni mashuhuda wa upendo mkubwa wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anasukuma fedha nyingi kwenye majimbo kwa ajili ya kutatua changamoto nyingi za Watanzania. Nami na wananchi wangu wa jimbo la Ngara tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Juzi ameidhinisha bilioni 2 na milioni 700 kwa ajili ya kwenda kujenga chuo cha ufundi Ngara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na tunaendelea kumuunga mkono. Vile vile nimshukuru Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia na kwa kuwasilisha hotuba nzuri sana hapa bungeni ambayo imejaa matumaini kwa Watanzania. Na kwa kweli ukisoma hotuba ile ya Waziri Mkuu inatuonyesha, inatupeleka kwenye Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru tena Waziri Mkuu na Waziri wa Kilimo kwa jambo lile la kahawa. Wananchi na wakulima wa Kagera na wale wa wilaya ya Ngara kwa miaka zaidi ya 50 iliyopita tulikuwa hatujawahi kupata bei nzuri ya kahawa. Katika msimu uliopita kwa mara ya kwanza tumeuza kilo moja shilingi 3,700 mpaka shilingi 2,000. Ni matarajio yetu kwamba kwenye msimu unaokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Kilimo wataendeleza hatua ambazo zilichukuliwa kwenye msimu uliopita ili wananchi wa jimbo la Ngara na wale wa mkoa wa Kagera tuendelee kufurahia matunda mazuri ya serikali yetu kwa kuendelea kuuza kahawa kwa bei nzuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nielekeze mchango wangu kwenye eneo la sekta ya madini. Kwenye hotuba ya Waziri Mkuu alielezea malengo na dira na mwelekeo wa sekta ya madini hapa nchini. Alielezea kwamba kwa upande wa makusanyo ambayo Wizara ya Madini ilikuwa imelenga kwenye mwaka wa fedha uliopita, walikuwa wamepanga kukusanya bilioni 479 na senti 51 na wakafanikiwa kukusanya bilioni 409 na senti 66 ambayo ni sawa na asilimia 85 ya target yote ambayo wizara ilikuwa imejiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumweleza Waziri Mkuu na mawaziri wengine hasa waziri wa madini kwamba kuna mambo kadha wa kadha kwenye sekta ya madini ambayo yanakwamisha juhudi za serikali ili kuweza kufikia makusanyo ambayo yanatarajiwa. Yamkini pengine makusanyo yangefika hata trilioni 1 endapo vitu navyokwenda kuvizungumza vingefanyiwa kazi na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kwanza ambalo napenda kuchangia na naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu alichukulie kwa umuhimu wa aina yake ni eneo la kodi ya mapato asilimia 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu leseni wanazopewa ni zile leseni za kuwaruhusu kufanya utafiti na kuchimba madini kwa wakati mmoja. Hii inamaanisha kwamba anachimba shimo hapa, anakwenda na chimba shimo pale, fedha anazozipata hapa anazirudisha tena kwenye utafiti. Lakini TRA wao wanachokiangalia ni mchimbaji huyu kwenye akaunti yake zimeingia bilioni ngapi, wanaomba nyaraka za viambatanisho, Anapotoa zile nyaraka ambazo sio risiti za EFD wanazireject, wanamsubject kwenye kodi ya mapato ya 30%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi hiyo haipo, wachimbaji wadogo hawana na hawataipata, na sana sana serikali itakwenda kuwafilisi kupitia TRA, kwa sababu shughuli zao zile ni za kusaga mawe, kuchimba mashimo, kusogeza vifusi, kusomba maji. Shughuli zote zinafanywa na Watanzania wa China ambao hata tini namba hawana, hata laini za simu kwa kuwa hawana vitambulisho vya NIDA wanatumia za ndugu zao. Kwa matokeo yake ni kwamba ni watu ambao wako kwenye informal sector, kuweza kupata risiti haiwezekani. Sasa naomba kuishauri serikali katika eneo hili, TRA waachane na kodi ya 30% corporate tax, waache kuwalazimisha wachimbaji wadogo kufunga mahesabu kwa sababu hawawezi kufunga mahesabu kwa nature ya biashara zao. Naomba serikali baada ya kukata mrahaba 6%, baada ya kukata ada ya ukaguzi 1%, baada ya kukata service levy, serikali ikate 1% kama kodi ya mapato kutoka kwenye mauzo ya dhahabu on point of sale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni sawasawa na ule mchezo wa biko au bingo au ule mchezo wa tatu mzuka, kwamba unaposhinda, unapocheza bahati nasibu ukawa umeshinda pale, serikali pale pale inachukua kodi yako.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinde muda wangu.
Mheshimiwa Ndaisaba, naomba upokee taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Idi Kassim.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa tu mchangiaji. Ukiacha corporate tax ambayo ni 30%, sasa hivi TRA wanaenda wanazunguka wanataka kuleta kodi nyingine 2% kumuongezea mchimbaji mdogo mdogo huyu ambaye hajawezeshwa kupewa mitaji na kupewa maeneo ambayo yenye utafiti. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Ndaisaba, unapokea taarifa na kengele yako ya kwanza imeshagongwa.
Nimeipokea vizuri sana na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa kweli muda wangu nimekuomba unilindie niongeze hata dakika 5 tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, endelea kuchangia, kengele ya pili itapiga sasa hivi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nielekee eneo la pili la VAT. Mheshimiwa Mwenyekiti, TRA wameendelea kuwabana dealers wote ambao wanafanya biashara ya dhahabu. Wanawataka hawa dealers waweze kulipa VAT kwenye dhahabu wanazozinunua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamaanisha kwamba dealer akiweza kununua dhahabu ya shilingi milioni 100, akisha isubject kwenye VAT, anatakiwa kwenda kuuza ile dhahabu shilingi milioni 118. Hii fedha haipo kwa sababu dhahabu inanunuliwa kwa thamani ya bei ya dunia, bei ya soko la dunia. Hii inamaanisha kwamba dhahabu inayonunuliwa Tanzania kwa mfumo huo wa VAT haiuziki mahali popote pale. Na ninataka kuwaambia TRA, hii fedha kwa dealers haipo, na wale dealers wanaowasumbua kule Kahama, Tanga na maeneo mengine kwamba walipe VAT 18% hawataipata, na matokeo yake ni kwamba wachimbaji na dealers wote wataendelea kutorosha dhahabu hapa nchini, kwa sababu ukinunua dhahabu kwa utaratibu ulivyo hapa Tanzania huwezi kuiuza mahali popote pale duniani. Ninaiomba niishauri serikali, naomba kuishauri TRA waachane na mambo ya VAT kwenye dhahabu, warudi kwenye utaratibu ule ambao nimesema wanipe nikupe ama nilipe nisepe. Tukutane sokoni, wachukue 1% iwe inawatosha na serikali wataona mapato yanavyoongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la mwisho ni eneo la kuchimba madini kwenye hifadhi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan alishaeleza kwamba tembo na wanyama wengine huko porini hawali madini. Ukienda kwa mfano kwenye hifadhi, kwenye game reserve ya Kigosi, mule utakutana na sungura na nyoka tu, hata swara hakuna wala simba hakuna. Lakini pale kuna madini ya dhahabu na STAMICO wamepewa leseni, wanatakiwa wachimbe madini yale. Lakini ukienda TANAPA ni wagumu, ni wagumu, ni wagumu. Utafikiri kwamba ukipeleka greda mule linamaliza miti yote linaifyeka, wakati unachimba kwenye kaeneo kadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda mwafaka sasa, tunaishauri serikali watengeneze mkakati, watengeneze task force, watengeneze mwongozo ili uweze kuja na mbinu nzuri za kuweza kuchimba madini kwenye hifadhi, hata kule yale madini ya Imarad kule Mayoka kwenye hifadhi ya mto Manyara, huko Manyara huko madini yale yachimbwe yaweze kufaidisha Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.